E bwana, sasa imevuja ni video ya mwanadada Meena Ally, mtangazaji wa Clouds. Nadhani hakuna asiyemfahamu. Video yake ya utupu imevuja, nadhani wazee wa connection wanakuwa wanaelewa. Ni video ambayo ilikuwa ikimuonesha akifanya mapenzi na mpenzi wake, zaini wakajirekodi pale, na sasa video hiyo imevuja. Na nilivyopita pita kwenye peji yake ya Instagram ya mwanadada Meena Ally, mfanyakazi wa Clouds, na nikakuta ameposti taarifa kwamba sio mimi, yeye kaposti kwamba sio yeye ambaye alifanya lile tukio. Nadhani ngoja nikanukuu maneno yake na twende tukasome pamoja. Alizungumza kwamba sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu pamoja na mashabiki zangu, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote walioupata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni ikionyeshwa msichana aliyefanana na mimi na kuhusisha jina langu mimi Meena Ally. Ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyeko kwenye video hiyo sio mimi na sikuhusika kabisa na maudhui hayo. Ni watu waliosambaza na kuandika jina langu. Pia akazungumza kwamba kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria za nchi, brandi yangu na muhimu zaidi ya utupu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Pia akazungumza kwamba nawasihi Watanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza video zaidi, kwani ni hatari. Nimeshafungua kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyesambaza na kuhusika kuiandika jina langu na kampuni ninayofanyia kazi Clouds FM TZ. Pia akazungumza kwamba nichukue nafasi hii pia kusema vikali vitendo hivi vya uzalilishaji mitandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tunashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Nadhani hiyo ndo post na maneno yake aliyozungumza mwanadada Meena. Sasa twende pamoja tukasome comment za Watanzania, wananchi wamezungumzia nini, mashabiki zake wamezungumzia nini kuhusu hili swala la video yake ya utupu. Tukianza na mmoja wa kwanza anaitwa Mr. Poaz, alizungumza kwamba pole mwanangu wa kazi. Nikimsoma mchochezi wa Insta anasema kuwa mwangalifu na maadui zako na pia kuwa mwangalifu zaidi na marafiki zako. Mwingine akasema sio wewe, maana mmefananishwa pua. Mwingine akasema ni hatari kuliko hatari zaidi, ila mimi kwa haraka haraka nikitazama utakuwa sio wewe. Mwingine anazungumza kwamba usijitetee bana, afu kaweka emoji za vicheko pale. Mwingine akazungumza kwamba yule ana tako kubwa pia ana tattoo kubwa. Mwingine akazungumza kwamba da, ila jamaa isisomi. Mwingine akazungumza kwamba niione hiyo uchi, nataka niione. Mwingine akasema connection iko wapi, mimi sijaiona kabisa. Mwingine akasema pole sana mwanadada Meena kwa hichi kilichokukumba, ila nadhani Mungu yuko upande wako, atakusaidia tu. Mwingine akazungumza kwamba nilitaka kushangaa dada yangu mzuri, uende kwenye ghetto lina giza giza, shuka zimefubaa, yani hazieleweki, bwana lenyewe baya limekaa kisula ovyo ovyo. Mwingine akazungumza kwamba ni wewe, nazungumza tena ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nimeangalia zaidi ya mara 6, mara 7, mara 10 na mara 18, nimeona kabisa ni wewe. Mwingine akazungumza kwamba sema yule mkaka yuko na roho ngumu na roho mbaya, atawezaje kuisambaza video ya mwanadada Meena, mwanadada mrembo kama wewe na mwenye sifa kubwa na mashabiki mengi. Mwingine kazungumza kwamba ni wewe bana, kwani mwenyewe huoni kwamba pua zinafanana, nywele mnafanana, pamoja na sura kabisa ni wewe, hata mwili wako nikiutazama, japokuwa sijawahi kukutizama zaidi, ila naona kabisa ni wewe. Mwingine akasema sema dada, wewe ni fundi sana, nimeona video hiyo. Mwingine akasema pole sana mwanadada Meena, mimi naiangalia mara mbili mbili hapa, ni kweli mnafanana, pole sana kwa kusingiziwa dada yangu Meena. Mwingine mchochezi wa Insta pia karudia kwa kuzungumza kwamba watakufukuzia tu, nilitaka nishangae bwana sister story sister.
Wewe ni zaidi zaidi, ila kwa hili umesingiziwa. Mwingine kazungumza kwamba sio wewe kweli, sio wewe, I stay with you, pole sana dadangu mwanadada Mina. Mwingine kazungumza kwamba video hii nimeiona kabisa, ni 100% kabisa hii umesingiziwa dadangu. Mwingine kazungumza kwamba da, watu wana roho mbaya, wana roho mbaya tena wana roho mbaya, wanadiliki kabisa kufanya kitu kama hichi ambacho ni cha udhalilishaji. Kwanza wanadhalilisha kazi yako, wanadhalilisha wanawake na wanadhalilisha nchi yetu ya Tanzania. Mwingine kazungumza kwamba caption za kuandikiwa na kuedit edit namna hii zinakuwaga sio poa kabisa, ila kwa video hii mimi nilivyoiona sio wewe. Mwingine akasema nina furaha sana kwa kuiona hii. Mwingine akazungumza kama ni wewe kabisa, hicho kipua chako hivyo hivyo kabisa. Mwingine akazungumza kwamba ni tag niione hiyo uchi. Mwingine akazungumza kwamba hii posti ni sahihi sana, lakini pia itafanya video hiyo kusambazwa zaidi na zaidi. Kwa anamaanisha kwamba mwanadada Mina akakosea kuiposti posti hiyo kwa sababu ni uchochezi wa video hiyo kuzidi kusambaa zaidi na zaidi. Mwingine akasema kwamba pole dada, pole dada, navyokupenda wewe umenitia stress. Mwingine kazungumza kwamba ukiwa na harusi send off for huyo simsomi. Mwingine kazungumza kwamba umeipiga mwili bana. Mwingine kazungumza kwamba inasikitisha sana. Mwingine kazungumza da, hivi ni kweli dada Mina tukio kama hili limekuja kukutokea wewe kweli? Mwingine kazungumza kwamba natumaini vipi kama sio wewe. Mwingine kazungumza kwamba sio wewe kweli, sio wewe, I stay with you dada Mina, kaweke emoji za kilio pale, kalia kalia kweli kweli. Mwingine kasema sawa. Mwingine kasema mimi naamini kuwa sio yeye. Mwingine kazungumza kwamba nasimama na Mina mpaka mwisho, Mungu akusimamie na kutetee katika janga hili na tuwapate hao wabaya wetu wakapate adhabu yao. Mwingine kazungumza kama bado hujaona njoo DM na aga bule kabisa, ila wanafanana jamani, ila mimi ninachoamini kwamba sio dada Mina. Pole aisee, nimesuka cause sikutegemea kuwa dada Mina unaweza ukakutana na tukio kama hili. Nilijua kwamba ni kwa wadada wengine tu, ila mdada mrembo kama wewe usingeweza kukutana na tukio kama hili. Mwingine kazungumza kwamba punguza uzito na huyo simsomi. Mwingine kazungumza kwamba ya kweli sasa. Mwingine kazungumza kwamba ni hao hao watabaki kuwa hao hao, ila sisi tuko pamoja na dada Mina. Mwingine kazungumza kwamba sio wewe bwana, sauti ya kule mwishoni jike linalia kama dume, wewe sauti yako uko kama mwanamke ambaye ni mrembo zaidi. Mwingine kazungumza kwamba sio wewe bwana, acheni utoto, acheni mtoto wa watu watulie na wazazi wake. Mwingine kazungumza kwamba nimefurahi ila pole sana dada Mina. Mwingine kazungumza kwamba yani mmefanana hatari hatari, yani mmefanana kila kitu, nikijaribu kukataa kama ni wewe, wapi roho hainipi, da pole sana mpenzi. Mwingine kazungumza kwamba dada Mina, dada Mina, watoto wa sheda shule. Mwingine kazungumza kwamba pole mpendwa, da huu mji jamani tutakwisha. Nadhani nisisome zaidi, ukitaka kusoma zaidi comment, nenda kwenye page ya dada Mina Ally, mfanyakazi wa Clouds, utaona pale kila kitu. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni vyema ukasubscribe, maandishi mekundu yako chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Bwana, twende pamoja. Victory Tanzania, tuko karibu yako.